Ni baada ya kutokea kwa changamoto hiyo mapema, wasafiri na wasafirishaji wametoa kero zao wakati wakishindwa kuendelea na safari zao kwa muda usiopungua saa 5 wakisubiri wataalamu kunusuru eneo hilo kupitika.
Hapa tumefika wastani wa saa 10 kama na dakika 45 alfajiri hii. Tumekutana na hii changamoto. Kwa kweli ni changamoto ambazo zinajirudia kila mwaka, hasa kwa eneo hili, lakini tunashindwa kujua kwa nini serikali inashindwa kutafutia ufumbuzi wa kudumu ili hili zoezi au hii hadha isijirudie mara kwa mara.
Kwa huu mlima huu mkubwa maji yanatokea huku juu. Kwa hiyo mchanga ukishashuka chini huku barabara inafunga kila siku. Hili ni mara ya pili. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie eneo hili hapa.
Hii tahadhari hazipo kama serikali kifusi kidogo naliona liko jingi hili hapa. Alafu utaratibu haufanyiki. Haya yatatokea mara kutokea. Kwa maana ya adha ni serikali ndio watengeneze kwa uzuri, hata kula pange mawe.
Akieleza tukio hilo mapema, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mtwara amebainisha jitihada zilizofanyika baada ya kutokea kwa changamoto hiyo.
Kwa hiyo mvua iliyonyesha usiku ndio imefanya udongo uporomoke kwa kiasi kubwa sana na kuziba barabara. Kwa hiyo tangu majira ya saa 10 magari yalikuwa hayaendi Lindi wala hayaingii Mtwara mjini. Lakini mpaka sasa hivi hali ni salama, tumeweza kupata msaada wa kijiko kimekuja kuondoa udongo wote. Kwa hiyo magari yanaanza kuflow kama unavyoona.
Hatua hiyo ilinilazimu kumtafuta mtaalamu wa mazingira katika manispaa ya Mtwara Mikindani na kueleza sababu za athari hizo.
Eneo lile liko juu hasa, na kwa kawaida kunapokuwa eneo liko juu na mvua zikanyesha mvua nyingi, kinachotokea ni ule mkusanyiko wa maji. Unaangalia ni sehemu gani pana slope ambao sasa unaweza ukapelekea hali iliyotokea pale Mikindani, kwa maana ya kwamba unapokuwa ile vegetation cover imekuwa haijatunzwa vizuri, ikatokea sasa na hizi mvua nyingi ambazo kimsingi zote zimetokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kutoka Mtwara naitwa John Kasembe, Azam News.